Tukiendelea na taarifa nyingine, mwendeshaji mashuhuri wa magari ya Safari Rally hapa nchini Kenya alijiondoa kutoka kwa makala ya mwaka huu ya mashindano ya East Africa Classic Safari Rally baada ya gari lake kukumbwa na matatizo ya kiufundi. Mashindano haya ambayo yanarejea baada ya kutokuwepo kwa muda wa miaka 2 yaling'oa nanga hii leo asubuhi mjini Mombasa, huku washiriki wakiwa tayari kuzuru sehemu za pwani ya Kenya kama vile Mombasa na hata Kilifi kabla ya kuelekea katika eneo la Samburu. Mashindano haya yatawalazimisha madereva kupambana na sehemu zilizo na milima nchini Kenya na hata Tanzania kabla ya kukamilika tarehe 27 mwezi wa Novemba katika eneo la Taita. Kulingana na waandalizi wa mashindano haya, sehemu nyingi ambazo zitakazotumika mwaka huu hazijawahi kutumika hapo awali na zinatarajiwa kuwapa washiriki changamoto sihaba. Mashindano ya leo yalizuru katika maeneo kama vile ya Kilifi, Kasava, Kagombani, Gongoni na hata Sososbora.
They drive down into Tanzania, into Manyara, into Arusha, they come back into Taita, and the finishing is on Friday at White Sands.
An entry from Germany, ladies and gentlemen, Datsun,
So hopefully by lunch Friday, the first car should be checking in.
car driven by Dr. Schumann and Tale, entry from Germany.
It's going to be a nice rally, a tough rally, because it's got a lot of rain. So it's not just speed, but it's also going to be skill.